Endeleeni kushirikiana katika kuhakikisha maendeleo ya kweli yanapatikana kwa mkoa wa Kagera. Ndiyo maana ninawashukuru sana development partners kama Waingereza, kama Wachina ambao wamekuwa pamoja katika kulisukuma taifa letu kwa maendeleo ya kweli. Na huu ndio undugu, na huu ndio urafiki wa kweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Balozi, tangu umekuja nataka kukuthibitishia umeimarisha sana mahusiano kati ya Tanzania na Uingereza. Sijakusikia hata siku moja ukitwiti, wala wewe unachapa kazi. Haya ndiyo yanayotakiwa, na hii ndiyo kazi ya balozi, kujenga mahusiano na nchi yake. Kwa hiyo balozi, nakupongeza. You are too special. Congratulations. Kawafundishe mabalozi wenzako wajifunze namna ya kuishi vizuri na nchi ya Tanzania ambayo ni nchi ambayo haibabaishwi, inafanya kazi kutokana na misingi ya kimataifa. Wewe ni mfano mzuri, hongera, hongera, hongera sana. Na utakapozungumza na uongozi wa Uingereza, napenda kumwalika Waziri Mkuu wa Uingereza aje atembelee Tanzania. Na akija huko aje na misaada mingine zaidi, ili mwenyeji aje, mgeni aje, mwenyeji apone. Uingereza oye! Hebu shangilieni basi balozi wa Uingereza. Uingereza oye! Uingereza oye! Tanzania oye! Ndugu zangu wana Kagera, napenda nimalizie hotuba yangu kwa kuwashukuru tena kwa makaribisho mazuri. Niwaombe viongozi wa dini, endeleeni kuliombea taifa hili. Taifa linaenda pazuri, lakini mtuombee na sisi viongozi tukatende mema kwa ajili ya wananchi.
Gambosh. Kama ingekuwa ni ndoto, basi Anita pamoja na Richard wangeomba kuamshwa.
Hata ninapoongea na wewe si ajabu wachawi wapo, lakini huwezi kuwaona mpaka upakwe dawa, tena dawa fulani kwenye macho.
Wawili hao baada ya kuingia kwenye ulimwengu wa giza,
Baba, mama, anye wacheni Anita aje, ateni mke wangu. Daktari, kwa nini mnamng'ang'ania?
shughuli ilikuwa ni namna ya kutoka kwenye ulimwengu huo.
Nilikuwa nimechanganywa na watu wengine wengi waliochukuliwa kutoka kwenye nyumba zao ili kuja kufanywa vitu kwenye vikao vya wachawi. Hao ndio kila siku kwenye nyumba zao waliamka asubuhi na kudai viungo vinauma.
Na hii ndiyo Gambosh, ulimwengu wa giza. Fuatilia hadithi hii kupitia Voda Hadithi kwa kupiga simu namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.